Bwana, wakati napiga nao story hapa wamesema leo unaenda kuoga.
Mimi niko tayari mwandishi kumnunulia jezi ya Simba sasa hivi. Atoe hiyo jezi.
Uko tayari kununulia jezi?
Mimi namnunulia jezi.
Amia Simba.
Uko tayari?
Nakununulia jezi ya Simba toa.
Ununuliwe.
Mimi niko leta jezi, leta jezi ya Simba.
Sikiliza, amia Simba, amia Simba. Leta jezi wewe.
Leta jezi ya Simba.
Leta jezi bana.
Subiri kwanza.
Tuna.
Mimi namnunulia jezi ya Simba.
Bana, vaa.
Unachukua jezi yako, hamna shida, unabeba mwenye jezi yako. Jezi hatutaki.
Unajisikiaje baada ya kuvaa uzi wa mnyama?
Simba, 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 Simba. Bana, ongea kidogo, ongea kidogo. Simba, Simba, ongea kidogo, ongea kidogo.
Simba, Simba.
Ongea kidogo. Ongea kidogo. Safi sana bwana.
Umeona ulivyopendeza?
Safi sana. Ongea kidogo.
Kwanza labda niwaambie kitu kimoja.
Sawa, sawa.
Wanangu, labda niwaambie kitu kimoja wanangu wa Simba.
Sawa, sawa. Mwacheni aongee.
Simba ni timu nzuri.
Umeona ulivyopendeza?
Sawa, safi.
Unang'aa kabisa.
Wametuzidi kimbinu kimataifa.
Unavaa watu bwana.
Safi.
Sawa?
Ndio.
Unavaa jezi ina migorofa.
Sisi mbinu za kimataifa bado hatujajipanga.
Ndio.
Sisi tunacheza mpira lakini mbinu za kimataifa bado hatujajipanga kimataifa.
Sasa
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuvaa uzi wa mnyama unaingia uwanjani kuitazama?
safi.
Naingia uwanjani kutazama mnyama.
Na mimi nampa hela tiketi.
Kwa hiyo kuanzia leo umekuwa mnyama.
Mimi nampa hela tiketi sasa.
Kuanzia leo nimekuwa Simba.
Mnyama. Mnyama huyo. Mnyama.
Wewe ni kidume.
Alikuwa anaipenda. Alikuwa anaipenda Simba huyu.
Yeye kasema achukui tena, achukui ile jezi.
Huyu ni Simba. Huyu ni Simba, nimekukubali ndugu yangu.
Achukui.
Sawa sawa.
Ulipotea leo umerudi kwenye haki.
Tumemsilimisha Simba.
Hiyo ndio timu ambayo inaeleweka katika Afrika na dunia nzima. Hii ndio timu inaeleweka. Ulipotea na kushukuru kwa kukubali Simba leo.
Nashukuru sana.
Na huku Simba leo utaona magoli.
Karibu sana.
Unajua Phiri anavyofanya?
Na ujue leo
Ndio.
Mwanaume akifunga goli atatemi, mwanaume ni hivi anapiga saruti. Sawa? Staili yetu sisi saruti.
wewe umepata furaha. Kama ungekuwa kule ungelia leo.
Sawa sawa.
Lakini leo sikuwa kwa furaha.
Ndio.
Kama ungekuwa Sudan leo ungelia.
Mfungaji ni yule yule Moses Phiri.
Basi.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye kikosi cha Simba?
Mchezaji ambaye ananivutia kwenye kikosi cha Simba ni Sakho na Moses Phiri.
Usijali, usijali.
Safi, safi.
Au ndo wachezaji ambao wanakuvutia?
Wananivutia sana.
Na unalionaje goli la Juma Mgunda baada ya kuchukua kikosi cha Simba?
Baada ya kutoa pale Juma Mgunda, timu imebadilika. Tunashukuru matokeo yanayopatikana, matokeo mazuri. Bado hajaharibu sehemu yoyote.
Au sichane.
Yuko vizuri. Tunaomba akiendelea vizuri, tunaomba akabidhiwe timu.
Bwana,
Sasa mimi
Safi.
ulikuwa
Awe
naomba kitu kimoja.
mwananchi. Ulikuwa mwananchi, sasa hivi umekuwa mnyama. Unaonaje mwananchi kule Sudani anatoboa?
hapana, hawezi kutoboa.
Safari yake imeishia hapa.
Safi, safi, safi.
Hawezi kutoboa. Safari yake yeye imeishia hapa. Aje tu hapa tugombee ligi kuu.
Basi imeisha hiyo.
Nakuomba kitu kimoja, nakuomba kwamba uishike jezi la Yanga na ukubali kwamba bana, mimi hiyo jezi sikubali tena.
Sawa.
Mimi jezi niliyovaa ndio jezi yangu kuanzia leo hii. Naomba ufanye hivyo. Mpeni jezi yake.
Kwa hiyo hiki ni kiapo mnampa.
Ndio tunampa kiapo kwamba akubali aishike hiyo jezi na aseme sitaki kuanzia muda huu. Mimi ni Simba damu basi.
Kuvaa mijezi yenye migorofa.
Mnamrasimisha.
Ndio.
Mijezi na migorofa ile. Jezi na migorofa mji wa Dar es Salaam.
Mimi nakuomba ndugu yangu ufanye hivyo. Yaani wana Simba leo Tumefurahi kwa kitendo ulichofanya leo. Mungu akubariki sana.
Bwana, uko tayari kufanya hiki ambacho wamekwambia?
Yuko tayari.
Niko tayari.
Wewe mpe lete.
Jezi yake.
Lete ya silimu. Moja kwa moja peponi wewe.
Ishike hivi. Ishike. Ikatae kwamba mimi sitaki kuanzia leo hii.
Kuanzia leo mimi siko utopolo. Niko Simba mnyama.
Iachie chini hapo, acha chini. Achana nayo.
Bwana, rasmi sasa umekuwa mnyama.
Safi.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, najisikia faraja kwa Simba.
Unawaambiaje ambao wapo upande wa pili?
Naambia ambao wako upande wa pili waje tuunganike Simba, tuipe support kimataifa.
Na safari kwenye ligi kuu unaona mtakuwa na nafasi mbele ya Yanga?
Mbele ya Yanga kwanza tarehe 23 tunawakandika hapa.
Kwenye dabi hiyo.
Mfungaji ni yule yule Moses Phiri. Atafunga mapema kipindi cha kwanza mapema. Makolu hawana jambo. Hakuna Mayele, hakuna Aziz Ki, utopolo. Hakuna Mayele wala Aziz Ki. Umeona alichokifanya juzi Aziz Ki hakuonekana. Alikuwa akicheza mpira ambao haupo kabisa. Hakuonekana kabisa Aziz Ki. Na tarehe 23 pia vile vile tutamficha.
Lakini Aziz Ki alikuja kwa bashasha sana, akionekana ndo mchezaji ambaye ataiokoa Yanga.
Hamna pale wamenunua pale, wamenunua jina. Sio mchezaji. Ukimwangalia kama Tuisila Kisinda, yule ni mwanariadha tu.
Ila uwanjani
Ana lolote uwanjani.
Bwana, nikupe nafasi ya kuongea neno la mwisho kuambia watu wako wapya wa Simba, lakini pia wale ambao ulikuwepo.
Kwambia
Nafasi ya kuambia neno la mwisho kule Yanga, lakini pia Simba ambako umehamia rasmi.
mimi kwa sasa nimeambia Simba rasmi, ni mshabiki wa Simba rasmi kuanzia leo. Kwa hiyo wenzetu utopolo wajipange msimu ujao, kwa msimu huu hawana chao kuanzia kimataifa mpaka ligi kuu.
Yes. Chuga tunasema imeisha hiyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Ulipotea leo umerudi kwenye haki.
Tumemsilimisha Simba.
Hiyo ndio timu ambayo inaeleweka katika Afrika na dunia nzima. Hii ndio timu inaeleweka. Ulipotea na kushukuru kwa kukubali Simba leo.
Nashukuru sana.
Na huku Simba leo utaona magoli. Si unajua Phiri anavyofanya?
Ndio.
Mwanaume akifunga goli atatemi, mwanaume ni hivi anapiga saruti. Sawa? Staili